Misa ya shukrani kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukarimu aliotukirimia. Ikumbuke kwamba kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba haki za wasanii, haki za vikundi mbalimbali vya sanaa sasa zianze kutambulika. Kwa hiyo kwa kutokana na agizo hilo, basi COSOTA katika ule usiku wa kuamkia tarehe 29 Januari 2022, basi kwaya yetu ilifanikiwa kuibuka kidedea katika utoaji wa mirabaha kwa kupata mrabaha mkubwa zaidi kuliko vikundi vingine na kuliko wasanii mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ni shukrani kwa Mungu kwa kweli.
Binadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya haya. Kumbe kama mwanadamu dhamira yake imekufa na hamjui Mungu, anakuwa tofauti kabisa na malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametumbia. Kwa hiyo kwaya zitusaidie katika kuinjilisha kuanzia katika familia, jumuiya ndogo ndogo, parokia, taasisi na ulimwenguni kote. Nyimbo wanazozitunga zisaidie kuhamasisha jamii na kuinjilisha.
Kama mlezi, kutokana na mafanikio makubwa ambao wamekuwa wa kwanza na kupata gawio kubwa kutoka COSOTA, namna gani ya kuilea kwanza kikubwa ni sala, na pia jinsi gani ya kuwashauri kwanza kuwa pamoja, kwa sababu kikubwa katika jambo lolote unaweza ukalianza, lakini watu wanapotawanyika kidogo kunakuwa na changamoto. Nimekuwa mara nyingi nikiwashauri katika mambo mbalimbali, hata katika maendeleo na kukuza kwaya kwa ujumla na kuhakikisha wako pamoja. Ni kwamba kuona jinsi gani wanaweza wakawa wote katika eneo la Arusha.